Tarehe 17 Machi 2021 ni usiku kama usiku mwingine, mamilioni ya Watanzania wakiwa katika ratiba zao za kila siku, wengine wakiwa na familia zao wamepumzika, na wengine katika vyombo vya usafiri, na wengine katika sehemu za starehe. Ghafla, taarifa ya kushtua na ambayo Watanzania hawajawahi kuiona au kujua ladha yake inawafikia kwa kasi na bila matarajio. Ni taarifa ya kifo cha rais wa nchi hiyo, Dr. John Pombe Magufuli. Baadhi ya Watanzania wanapata wakati mgumu kuamini ukweli wa taarifa hii kutokana na kupita katika siku kadhaa za sintofahamu juu ya hali ya rais wao mpendwa. Mashaka juu ya taarifa hiyo yanaondolewa na taarifa rasmi kutoka kwa makamu wa rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ni hakika Tanzania imepoteza rais wake akiwa katika kipindi cha pili cha urais wake. Rais huyu hakuwa tu mfano nchini Tanzania, bali alikuwa akifuatiliwa kwa ukaribu na dunia nzima. Na hii ni historia ya rais wa awamu ya tano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Msimuliaji ni mimi Justin Shedi. Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 1959 katika eneo la Chato, wakati huo ilikuwa ni Tanganyika. Dr. Magufuli alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 1974. Baada ya kufaulu, alijiunga na shule ya seminari ya Katoke iliyoko Biharamulo kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1977, ambapo alihamia katika shule ya sekondari ya Lake na akafanikiwa kumaliza masomo hayo katika mwaka 1978. Mwaka 1979 alijiunga na Mkwawa High School iliyopo mkoani Iringa na mwaka 1981 akamaliza masomo yake, na katika mwaka huo huo akajiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa ambalo ni tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, akisoma stashahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hesabu. Mwaka 1982 Dr. Magufuli alianza kazi kama mwalimu katika shule ya sekondari Sengerema akifundisha masomo ya kemia na hesabu. Alifundisha shuleni hapo toka mwaka 1982 mpaka mwaka 1983, ambapo aliacha kazi na kuanza kazi kama mkemia wa kiwanda cha chama cha ushirika cha Nyanza. Baada ya muda, Dr. John Pombe Magufuli alirudi tena chuo kikuu cha Dar es Salaam kuongeza elimu yake, ambapo mwaka 1988 alifanikiwa kupata shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hesabu. Aliendelea tena kufanya kazi Nyanza kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 1995, ambapo aliingia kwenye siasa na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Chato. Mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na huko Uingereza. Na mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu PhD ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuwa mbunge, nyota yake katika siasa haikuzimika, kwani kutokana na sifa alizokuwa nazo alikuwa akikidhi kushika nyadhifa mbalimbali. Na mwanzo kabisa wa ubunge wake, Dr. Magufuli alichaguliwa kuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali, ikiwemo naibu waziri wa ujenzi mwaka 1995 mpaka mwaka 2000, na baada ya hapo akawa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi. Baadaye akawa waziri wa maendeleo, mifugo na samaki, na baadaye waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, ambapo mwaka 2015 aliingia kwenye mbio za urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ya tarehe 12 Julai mwaka 2015, Dr. John Pombe Magufuli alipitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho, huku akishinda kwa kura nyingi dhidi ya washindani wake Dr. Asha Rose Migiro na Amina Salum Ali. Licha ya kukutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa mgombea wa urais kutoka chama cha Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye mwanzo alikuwa Chama cha Mapinduzi na kuwahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo waziri mkuu, Dr. Magufuli alifanikiwa kushinda katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Na siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2015, Dr. John Pombe Magufuli alitangazwa kuwa mshindi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na ilipofika tarehe 5 Novemba mwaka 2015, hayati John Pombe Magufuli alitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kama makamu wake wa rais. Ukifuatilia alama za nyayo za uongozi wake, hayati Magufuli alikuwa na historia ya kuwa kiongozi mwenye msimamo na kupenda vitu vilivyonyoka. Hivyo hata baada ya kukaa katika kiti cha urais, Tanzania ilishuhudia aina ya uongozi ambayo haijawahi kushuhudia hapo awali. Hayati Rais Magufuli alikuwa na ajenda ya kurekebisha maeneo mbalimbali ya serikali ya Tanzania yaliyokuwa yameharibiwa kutokana na makosa ya watu fulani au uzembe wa baadhi ya watumishi. Lakini pia katika suala la matumizi ya fedha za umma, hayati Dr. Magufuli alionyesha wazi kuchukizwa na namna ambavyo watu walikuwa wakitumia fedha za wananchi kwa maslahi yao binafsi. Hivyo alianza kupambana na mianya yote ya wizi pamoja na ufisadi, huku akipunguza baadhi ya matumizi yasiyokuwa na ulazima. Moja ya matukio yake ya kupunguza matumizi ya fedha za umma ni kusimamisha sherehe za uhuru na badala yake siku hiyo itumike kufanya usafi ili kuzuia magonjwa ya mlipuko yanayotokana na uchafu kama vile kipindupindu. Uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulikuwa na mabadiliko mengi sana ambayo yalionyesha wazi nia ya rais huyu katika kurekebisha kuta zilizobomoka katika serikali ya nchini Tanzania. Katika eneo la miundombinu hakuna la kuongea, kwani hayati Rais Magufuli kwa kasi kubwa alirekebisha miundombinu ya maeneo mbalimbali nchini Tanzania, kuanzia madaraja mpaka barabara za kiwango cha lami. Pia katika eneo la usafiri, hayati Magufuli alifufua shirika la ndege la taifa Air Tanzania na kununua ndege ambazo zilikuwa zikifanya safari zake nchini Tanzania. Baada ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake, uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa mlangoni. Kupitia kura za mafuriko, Julai mwaka 2020, hayati Dr. John Pombe Magufuli alipita bila kupingwa na wajumbe wa CCM kuwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kama mgombea wa kiti cha urais. Licha ya upinzani mkubwa kutoka kwa mgombea urais kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu alishinda tena kwa ushindi mkubwa wa kura milioni 12.5 ambayo ni sawa na asilimia 84. Katika awamu yake ya pili ya urais, Dr. John Pombe Magufuli aliendeleza kasi yake ya kazi mpaka ilipofika mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo moja ya chombo cha habari nchini Kenya kilitoa taarifa kuhusu hali ya afya ya hayati Rais Magufuli na kusababisha watu na vyombo mbalimbali vya habari duniani kuhoji juu ya hali ya Dr. John Pombe Magufuli. Na siku ya tarehe 17 Machi mwaka 2021, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aliutangazia umma juu ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Hakika uongozi wa shujaa huyu utakumbukwa na wengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.